Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na hivi sasa ni kualike dimbani kukujuza yale ya kimichezo ambayo yamejiri hapa nchini Tanzania, lakini pia kubwa zaidi ni katika zile kauli mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na wachambuzi, lakini pia na wadau mbalimbali wa michezo kuhusiana na ligi ama michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea. Na sote tunajua kwamba sasa hivi habari ya mjini ni Yanga Sports Club, ambayo hivi sasa sote tunajua kwamba Yanga Sports Club ndiyo timu pekee kutoka Tanzania ambayo imeingia hatua ya fainali kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hivi sasa ni kujuze kile ambacho kimekuwa kikijiri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hivi sasa ni kujuze kuhusiana na Haji Manara ambaye hivi sasa amekuwa gumzo kuhusiana na maoni yake mbalimbali ambayo amekuwa akiyachapisha kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa Haji amekuja na kauli hii hapa akiwaeleza wachambuzi wa soka kwamba naendelea kutoa tuition ya bure kwenu wachambuzi wa mpata mpatae. Makolo hawajawahi kufika fainali ya CAF Federation Cup sababu kombe lenyewe limeanzishwa mwaka 2004. Wao walifika fainali ya Abiola Cup ya mwaka 1993. Ni makombe tofauti na yenye hadhi tofauti, ndiyo maana Young Africans Sports Club ndiyo inatambuliwa na CAF wenyewe kwamba timu pekee kufika fainali ya mashindano yao toka Tanzania. Ewa, Mheshimiwa Rais wetu, again and again and again and again, thanks a lot mama yetu. Ndege uliotoa nayo ni historia kwa nchi. Haipo klabu yoyote ile iliyowahi kupewa hata helikopta kwenda sehemu kucheza mechi. Umekuwa rais wa kwanza, mashallah. Una baraka na football, una baraka na wananchi. Mguu wako kiongozi wetu Ikulu ni neema kwa vingi, na tunamshukuru mno mheshimiwa. Akamalizia na emoji za kucheka pamoja na kwa hashtag Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Ikulu mawasiliano. Lakini pia haya ni mazungumzo ambayo aliyazungumza Haji Manara kwenye Insta story yake akizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kombe walilofika Simba Sports Club fainali kwenye michuano Afrika, akieleza kwamba ni kombe la Abiola Cup ya mwaka 1993. Huyu hapa Manara, msikilize mwenyewe.
Fainali mlioingia wenzetu miaka hiyo ni Abiola Cup, kombe liloanzishwa na Moshood Abiola, mgombea urais wa zamani wa Nigeria, tajiri wa mafuta, akalitoa lile kombe akawakabidhi CAF. Mlifika fainali ya kombe la Moshood Abiola. Ni makombe ya kizamani ambayo yamekufa, hayapo. Ni kama Jengo Cup, Radio Tanzania Cup, CCM Cup, kulikuwa na kombe linaloitwa Mwalimu Nyerere. Ni kama vile sasa hivi ilivyokufa kombe la taifa. Kwa kombe hapa inaitwa Taifa Cup. Walikuwa wanashirikisha kombaini za mikoa yote, Dar es Salaam, Iringa, yani wachezaji wanachanganywa, timu zote inacheza mashindano. Sasa utasema wewe, unajua Makolo nao washafika fainali kwa sababu waliingia. Haipo. Kumbukumbu zangu, klabu ya mpira kwamba inakwenda kushiriki jambo fulani ikapewa ndege na serikali, haipo. Mama Samia amekuwa wa kwanza, haipo. Sababu mimi kumbukumbu zangu zinanileta haraka, haipo. Walipewa ndege kwa issue gani? Ipi? Ya nini? Inawahusu nini ndege? Kwa hiyo klabu ya kwanza kupewa private jet ya serikali, na bila shaka itakuwa ni Dreamliner lile, matairi yake kutoka hapo kama anagongana.